Consult TV, mimi ni Mashmak Mohamed, tuko Arusha, tuko jijini Arusha kwenye hoteli ya Mount Meru kwa ajili ya mkutano wa kina mama washindi wajasiriamali.
Naitwa NOELLA Fabian Muhindi.
Hebu waambie sasa lengo hasa kuwa umekuja hapa na nini hasa unataka wateja wako wajue.
Nimekuja kwenye hii International Conference ya Women Entrepreneurs ambayo in fact imeanza leo tarehe 2 na itaenda mpaka kesho, tutamalizia kesho, ambapo dhumuni kubwa cha kwanza ni kutaka pia kufahamu ukubwa wa ile dhima nzima ya mtu kuwa mjasiriamali, lakini pia kufahamu challenges ambazo tunaziface na pia kujua wapi tutapeleka bidhaa zetu. Lakini pia ukiliachilia ile pia kuweza kunetwork na wajasiriamali wengine. Kwa mfano mimi nauza vyombo, ninafanya business training, ninafanya business consultations, pia ninanunua na kuuza magari. Kwa hiyo tunakutana wengi, tunapata kubadilishana mawazo na kubadilishana pia contacts.
Sasa lilipokuja swala la magari hapo kidogo umenikamata. Haya magari unauza wewe mapya kabisa au yanakuwa yametumika? Hebu niambie kidogo hapo.
Inategemea na mapenzi ya mtu husika. Kuna mtu anataka gari iwe ni 0 kilometers, pia anapata. Kuna mtu anataka iwe, inategemea na mhusika bajeti yake ikoje. Kwa sababu the gari linavyokuwa jipya, bei yake inakuwa iko imechangamka na yenyewe.
Nyinyi wajasiriamali wanawake hata na wengine, bidhaa ambazo mnauza hamli, kwa maana hamtumii.
Naweza kusema mimi kwangu iko tofauti. Vitu navyo, mfano vyombo, yani nyumbani kwangu ndo navitumia hivyo hivyo. Ukisema magari, nina passion kubwa sana ya magari. Kwa hiyo ninachokifanya mimi naanza nacho mwenyewe na familia yangu.
Kwa hiyo sasa kama kwa upande wako tukisema uonje kila bidhaa, maana yake unaonja gari, unaonja chombo, unaonja nini na kila kitu unabeba, sio?
Ukisema kuonja unakosea, siwezi kuonja chombo. Sema ndio hivyo, unakuwa labda bakuli unayo basi hivi ya marble, ama unakuwa na hii salad bowl, ama unakuwa na hii cereal dispenser, ama na hiyo seasoning rack. Kwa hiyo inategemea unakuwa na kitu kimoja but kinakuwa kiko classy. Nimefaidika na vingi, niseme na vingi, lakini kwa kifupi sana, unajua unapokaa na unaweza ukawa unaongea na watu wa nchi moja mara kwa mara, lakini anapotokea mtu mwingine wa nchi nyingine, hata ile nisemaje, I don't know, the challenges ama ile conversation inakuwa more intense. Yani inakuwa unapata kujua wengine pia wanapitia yapi na wanafanikiwaje.
Humo ndani pamefundishwa au pamesemwa mengi, moja hapo ikiwa ni ku network, ku learn na vitu vingine. Wewe umesema umejifunza nini?
Mimi nimefanya vyote. Nimejifunza vitu tofauti tofauti kutoka kwa wajasiriamali wengineo wa nchini na wa nje ya Tanzania, lakini pia nimeweza kunetwork na watu wa nchini pamoja na nje ya Tanzania.
Au walotoka nje ya nchi ni mtu wa kutoka nchi gani? Umeona mmeconnect vizuri zaidi?
Kuna majirani zetu Kenya, alafu kuna Wagana na wengineo ni wa hapa hapa.
Kuna chochote umejifunza labda kwa huo muda mfupi kutoka kwao ungependa na kushare na wenzako?
Yes, nimejifunza na basically ni jinsi ya kuovercome challenges na ways on jinsi ya kwanza labda kupeleka vitu kwenye nchi zao husika kutoka nje ya mpaka wetu wa Tanzania.
GEARED Consult TV imekuja maalum kutoa taarifa na elimu kuhusu umeme. Tukisema umeme, we kwako unaelewa chochote?
Umeme ni nishati ambayo ina manufaa makubwa, yani kwa ujumla wake, labda sijui kupikia majiko ya umeme yale, sijui kuwasha taa, kuchaji simu. Yeah, kwa inasaidia kuepukana na usiku kwa ajili ya ulinzi, simu uwe na mawasiliano muda wote, usikosekanike hewani na vitu kama hivyo.
Sasa una story yoyote bila kujali fupi kiasi gani au kwa mukhtasari kuhusu umeme, kama ulikwazika au kilichokufurahisha zaidi kuhusu uwepo wa umeme duniani?
La kwanza ambalo limenifurahisha ni kwamba linatufanyia maisha yanakuwa mepesi. Lakini ambalo liliwahi kunihuzunisha au kunifedhehesha kwa njia nyingine ni Niseme sio ni short ilitokea, kwa hiyo tukawa tuna blackout yani kama siku 3 hivi. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio the worst yani memory ambayo naweza nikaisema.
Geared Consult TV tuko karibu na wataalamu, na bahati nzuri tulionayo hapa katika maonyesho haya hapa Mount Meru Hoteli, mojawapo kati ya watu ambao wamekuja kuonyesha bidhaa zao tunaye pale mwanamke mwenzenu mjasiriamali kama wewe, yeye ni Engineer Warda Esther. Ukipata muda nenda pale ukaulize au mueleze hayo maelezo yako. Hicho kitabu ambacho unacho ni mojawapo ya bidhaa ambazo mwanamke mjasiriamali mwenzenu naye kaja kuonyesha. Kwa hiyo ukipata muda nenda pale uulize swali na uelezee hicho ambacho unafikiri kimekukwaza.
Niseme kwanza I'm impressed kuona mwanamama ametoa kitu kama hichi. So yani she's an engineer, electrical engineer. Napatikana Arusha, niko eneo ya stendi ndogo, napatikanika Hais, wengine wanasema daladala, geti la kutokea Hais za Usa pamoja na Sakina. Na pia Mungu akipenda ndani ya wiki moja nafungua duka lingine litakuwepo napatikanika ndani ya majengo ya Posta Clock Tower Arusha. Kwa namba za simu ni 0713376682 ambayo unaweza ukapiga ukatuma WhatsApp, vyote inawezekanika. Lakini Instagram pia tunapatikanika kwa jina la She Aims to Please kama inavyoonekanika kwenye bana yangu, She Aims to Please ndio jina la Insta account yetu.